Asante, nashukuru nimekuja kwenye mazoezi yenu. Hongereni sana Baba Esther Kibu, hongereni sana. Hongereni sana. Mimi nimekuja leo kwenye mazoezi yenu, nimekuja kuwaletea ujumbe wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alifuatilia mchezo wenu dhidi ya Gaborone kule Botswana na anawapongeza kwa ushindi mlioupata wa bao 1-0. Mmeanza vizuri mashindano haya ya kimataifa na Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Tarehe 28 atakuwa anafuatilia pale Benjamin Mkapa. Tunaamini kama kwao tulipata goli moja, hapa tutapata magoli mengi zaidi. Kwa hivyo leo hii amenituma nije niwaletee shilingi milioni 5 ambazo ni zawadi ya goli la mama kwenye hatua hii goli moja shilingi milioni 5. Lakini pamoja na kuwapatia fedha hii shilingi milioni 5, Mheshimiwa Rais anasema amefurahi sana kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye mechi ya kwanza na anawatakia heri, kila la heri katika mechi inayofuata. Simba ni timu kubwa na ukubwa wetu lazima uonekane kwenye mashindano ya kimataifa. Na bahati nzuri Simba ni wenyeji wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sio swala ambalo nyinyi mnashangaa sana. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii sasa kukabidhi shilingi milioni 5 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wa mheshimiwa kuweza kuja kutupa hamasa hii, na naweza kusema kwamba hamasa hii imetoka kwa mama. Tunamshukuru sana mama kwa mchango wake anaotupa sisi kama watoto wake. Anaona mchango pia tunautoa kwa kuiwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii hamasa isiishie hapa, kwa sababu tuna mchezo mwingine ambao huko tunaocheza Jumapili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tunajiandaa vizuri ili kuweza kuja kufanya vizuri zaidi na zaidi, na naweza kusema kwamba nampongeza mama kwa hii hamasa anayotupa, anatupa sisi kuweza kufanya vizuri na tunajisikia vizuri. Kwa hiyo asiishie hapa, aendelee kutupa hamasa kwa sababu na sisi tuna hamnazo. Jumapili itakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo bwana mheshimiwa anaweza kumwambia uje na kapu vizuri,
Nije na mfuko mzito, mzito kidogo.
uje na mfuko mzito, kwa sababu tuna maandalizi tunaenda kuyafanya na imani kwamba tunaenda kumfilisi mama kidogo.
Sawa sawa. Sawa, hamna neno.
Nashukuru sana.
Kibu kidogo tata asante.
Ne.
Shika hata asante. Hapa hapa captain. Kibu dakika kama yeye mkandaji.
Mkandaji.
Hapa hapa twende. Angalia mbele pale. Kibu unasemaje?
Niweze kwanza kumpongeza ujio wa mheshimiwa kuweza kuja kutupa mzigo wetu.
Ndio.
Na niweze kumshukuru pia mama kwa hichi anachokitoa kwa sisi watoto wake. Inaonyesha kwamba yupo na sisi, japokuwa hasafiri na sisi, lakini naamini mama anatufuatilia sana, na tunakushukuru sana mama kwa mzigo uliotufikishia. Mzigo umefika salama kabisa, na tunakuahidi kwamba kwa msimu huu tutakwenda kukupa furaha zaidi kwa mashindano ya kimataifa.
Jumapili?
Jumapili tunakwenda kumfilisi mama.
Kwa tunakwenda na hashtag Jumapili tunakwenda kumfilisi mama. Hiyo imeenda.